Bei ya nyanya sasa hivi tunanunua shilingi 80,000. Kwa bei ya zamani tulikuwa tunauza 50,000 au 35.
Ni wafanyabiashara wa soko kuu hapa mkoani Mtwara wamezungumzia hali halisi ya upandaji bei wa zao la nyanya. Kwa hivi sasa nyanya zimekuwa na bei ya juu, ambapo wao wanaagiza boksi moja kwa shilingi 80,000, ambapo awali ilikuwa ni shilingi 30,000 mpaka shilingi 50,000. Na wao wamezungumza hapa kwa maana kwamba lazima auze bei ya juu ili aweze kupata faida, na nyanya tatu ni shilingi 500 kwa bei za mtaani.
Mimi naitwa Selina Mpini, mfanyabiashara wa soko kuu Mtwara. Kwa changamoto ambazo tunazoziona hapa katika mji wa Mtwara ni nyanya, ni bei mbaya sana, tunauziwa bei mbaya sana nyanya, tunashindwa kabisa kujikimu, tunashangaa. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara wakubwa kama wapo huko, tunaomba tuletee nyanya hapa mjini Mtwara. Tunatabika kwa zao la nyanya, tunapata kwa shida sana, changamoto kubwa. Bei ya nyanya sasa hivi tunanunua shilingi 80,000. Kwa bei ya zamani tulikuwa tunauza 50,000 au 35, lakini sasa hivi tunauziwa bidhaa ya nyanya shilingi 80,000 kwa kweli.
Kwa jina naitwa Hussein Moshi Yahaya, ni mfanyabiashara katika soko la Mtwara Mkunguni, kwa jina lingine tunaita ndo soko kubwa la Mtwara. Hali ya biashara ya kitunguu sio nzuri ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma kitunguu tulikuwa tunanunua junia 350,000, 300,000 mtu akikupunguzia kidogo, lakini sasa hivi bei imepanda. Bei imepanda, imefikia 400,000, 450,000. Ukiuliza watu wanasema kwamba uzalishaji umekuwa hafifu kutokana na hali za mvua, pia usafirishaji umekuwa ni mdogo, barabara zingine zinakuwepo hazipitiki.
Angu Salumu, kwenye biashara soko kubwa Mkunguni. Biashara ya nyanya ina changamoto sasa hivi kutokana na bei, upangaji bei zimepanda sana nyanya sasa hivi. Ina siku mbili sasa hivi, wiki iliyopita tumenunua 65,000, ila kwa sasa hivi zipo 75,000, 80 mpaka 75. Changamoto wateja tunapata nao shida, wanalalamika sana.
Za 500 kidogo tofauti na sasa hivi upatikanaji wake. Kwa zamani ikipatikana kwa wingi kidogo za 500, lakini sasa hivi nyanya za 500 kidogo zinakuwa chache.
Kwa jina naitwa Saidi kutoka soko kuu Mtwara. Ya shamba. Manunuzi ya shamba yako juu sana, na ukitegemea na harakati za usafiri pia zinachangia, na ndio maana inasababisha mauzo makubwa. Kwa mfano kama nyanya sasa hivi kilo 3,000 inategemea na manunuzi. Sasa hivi kilo ya nani box la nyanya imesimama 85,000 mpaka 80. Kwa hiyo ndio inasababisha na mfumuko wa bei. Wale wateja pia wanasuasua, lakini wananunua hivyo hivyo, lakini wananunua kwa kusuasua. Kutokana na mazingira ya uendeshaji wa shamba. Uendeshaji wa shamba pia na sisi tunaenda kununua, nao pia inachangia kuonekana kwa bana harakati za shambani kubwa sana, kutegemea na mazingira ya kilimo, vitu vimepanda bei kwenye vilimo, madawa yamepanda bei. Kwa hiyo imesababisha na hivyo. Kusudi mtu urudishe gharama zako pia inabidi uuze bei kidogo iliyokuwa juu.
Bwana, hao ni wafanyabiashara wa soko kuu hapa mkoani Mtwara, na tayari wamekushasikia hapo kile ambacho wao wamekizungumza na hali halisi ilivyo kwa bei ya nyanya kwa hivi sasa. Na nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari tunapokuwa tunaziweka humu ndani. Mimi naitwa Faruk Mwana Ngonyani.